Nikiwaza kazi zangu haziendelei, hakuna chochote nilichokifanya. Hela nimezitafuta kwa muda mrefu, toka 2017 hiyo ndio nimeanza kazi yangu, nimetafuta hela za kutosha. Zeni nakubali kwa sababu mpaka sasa hivi hapa mimi naona sina mwelekeo kikweli, mpaka sasa hivi yani hapa nilipo, yani nimeshakata tamaa ya maisha.
Uliwahi kuwaza jambo baya kuhusu?
Shawaza mambo mabaya mengi sana. Shawaza mengi sana. Basi mimi nikawa nimeenda kutoa hela pale kwa Shagembe pale, nimetoa kuna sehemu moja hivi, nimetoa pale hela ndio nikapeleka kule Nice. Nimefika pale nikawapatia hela keshi milioni 50. Walivyonipatia namba ya simu wakaniambia basi kesho tukutane hapa asubuhi, tukishakutana ili tupange tunasafiri lini. Umeona? Kikweli kesho yake nikajitahidi asubuhi nikaachia hela, ndio.
Ukawaachia hela, ukaondoka.
Ndio nikaondoka na namba ya simu.
Yani
Naona sina msaada, nipo kama kwenye dunia ya peke yangu. Sili, yani kula sijisikii kula. Kikweli mimi imeniumiza kiasi kwamba nahisi kama nimetolewa uhai wangu.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa majina naitwa Ayubu Kagoma Kamari. Naishi Tabora. Maisha yangu kwa ujumla, nimezaliwa kijiji cha Karumwa, kata ya Uyui au wilaya ya Uyui. Nimetoka huko, kuna kakaangu anaitwa Christopher akanihitaji, nikaja mjini. Nilipokuja mjini alinitafutia kazi, ni kwa Heri Surprise pale stendi ya zamani zinapopaki bajaji za kwenda Ipori. Nimefanya kazi pale kuanzia 2013. Nimefanya kazi 2013 nikaenda mpaka 2017. Ile kazi nilikuwa stationery, hardware na electronic, vifaa vya umeme, ujenzi na shule. Ilipofika 2017 ikabidi niage pale ofisini nianze kazi zangu za usajili wa laini na M-Pesa. Nimedumu kufanya kazi kwenye hiyo kazi yangu ya M-Pesa kwa toka 2017 mpaka sasa na huduma hiyo ya kusajili laini. Wakati naacha pale kazi nilikuwa na mtaji wa milioni 1. Baada ya kuwa na hiyo milioni 1 na kakaangu akaniongeza Christopher akaniongeza milioni 1. Kwa ujumla nikawa na shilingi milioni 2. Nilipokuwa na ile milioni 2 nikanunua simu mbili. Nilinunua simu moja W4, nikanunua na Camon 10 na X, Camon CX. Niliponunua hizo ndo zikawa mtaji wangu wa kwanza kufanya kazi. Nimefanya kazi mwaka wa kwanza, wa pili, ndo kabidi niongeze vijana ambao wanakuwa wanatumia faili langu. Nikawa nimewagawia vijana, nikawagawia na vifaa vya kutosha, nikawa nimepata mtaji wa kutosha. Nikawa nimewagawia vifaa vya kusajilia na simu. Kuna baadhi ambao nilikuwa nawapa simu, kuna wengine walikuwa na simu zao, kwa nawapa tu kifaa cha kusajilia line. Kwa hiyo nimeenda kadri nilivyokuwa nikipokea mshahara nikawa naongeza vijana wa kusajili mtaani. Nilianza na vijana kama watano. Nimeenda nao mpaka nikafikia vijana 12. Mtaji nilikuwa nao wa kutosha kiasi kwamba nilikuwa naweza kununua laini za kutosha. Mtaji wangu ulikuwa kama ni milioni 10 kwa muda huo, sababu nilikuwa naweza kuwachukulia gari wakaenda vijijini, nikalipia mafuta, mwana akaenda akasajili na akarudi. Kwa hiyo nimedumu na hiyo kazi yangu, nimeenda imefika mwezi wa tano wa sita nika plani matangazo ya DJ wale wanaorusha movie. Kuna mtu anaitwa Konde Boy, ndio Namtumia kilipu za usajili, naambia nitengenezee kwenye movie, mtu akinunua movie anakutana na tangazo. Hiyo nikawa nalipia 70,000 kwa mwezi, 100,000 wakawa na nili. Kuna mtu anakuta anasikia tangazo kule kwamba usajili kwa Ayubu Kamali, usajili kwa Ayubu Kamali, unasajili bure. Kwa hiyo ile ikanitengenezea kupata wateja wengi. Bado nika plani kuja CGFM. Nikaomba matangazo ya usajili, mtu akitoka kijijini, mtu anayetoka kijijini akija mjini atasajiliwa laini bure na atawekewa vocha bure kwa sababu ametoka mbali. Kwa hiyo laini nikawa naigawa bure. Sasa imeenda hivyo katika kazi zangu zikawa zinaendelea kuzidi kwa sababu wateja wakawa wanakuja kwa wingi zaidi. Kwa hiyo kwa kipato changu kikawa ni kikubwa zaidi kwa mwezi. Kwa mwezi nilikuwa naweza kupokea milioni 3, milioni 4 kwa mwezi mzima. Baada nikaona wateja wamezidi, nikawa na plani ya kutafuta mlango. Kuna mlango ambao ulikuwa kwa Gudi pale, alikuwa anauza vifaa vya electronic, vifaa vya umeme. Nilivyoongea naye akaniambia subiri, nikishamaliza kuhama tutajua tutafanya nini, nikuachie huu mlango. Kwa hiyo plani kubwa iliyokuwepo aniachie ule mlango. Mpaka akakamilisha kutoa vile vitu. Alivyotoa akaniambia subiri kwanza, tukawa tumetengeneza tangazo moja hivi la maandishi. Tukawa tumelibandika pale, akasema ngoja ipite mwezi mmoja, wateja wao wanalisoma pale wajue ni mamia huku. Wakishajua hivyo ili niweze kuachia ule mlango kiasi kwamba wateja wote wao mamia huku. Basi nikabidi niwe mvumilivu, nikasubiri mwezi wa kwanza, wa pili. Huwa nikimaliza shughuli zangu za usajili, kuna sehemu jirani katika mazingira ya kazi ninayofanyia kazi, huwa naenda pale kukaa, ni huwa anauza simu. Sasa pale huwa nimeweka M-Pesa yangu pale, kiasi kwamba wateja wanaokuja kununua simu watatoa hela, analipia kwa M-Pesa, nampatia keshi. Basi siku moja sasa nipo pale na dada moja akaja akatoa 20,000. Alipotoa 20,000 akaniomba namba ya simu. Aliponaomba namba ya simu akaniambia tutawasiliana. Basi akawa akaenda. Imepita siku ya kwanza, ya pili, akanipigia simu akaniambia unanifahamu? Nikamwambia ndio nakufahamu. Ni mimi ni yule dada niliyekuja jana juzi nikatoa hela. Nikamwambia ndio nakukumbuka wewe, si ni Frida? Akaniambia sawa. Vizuri unanikumbuka. Hata akaniambia kesho tapita hapo jioni. Kweli kesho yake ilipofika akapita. Alipopita tukawa tumekaa kwenye benchi. Tumekaa kwenye benchi pale, akaniambia mdogo wangu vipi, una elimu gani? Nikamwambia mimi kwa kusoma sijasoma. Akaniambia usifadhaike kusema kwamba hujasoma, wapo waliofanikiwa na hawajasoma. Mfano kuna Diamond mwana hajasoma. Kwa hiyo usijisikie vibaya. Kwanza nikupe hongera kwa kujitahidi sana kufanya kazi. Unajitahidi sana. Watu wanaacha bajaji. Tele yako nimesikia watu wanaacha bajaji wanakuja kusajili kwako line. Kwa mimi ningeomba siku moja ukipata muda uje ofisini kwangu ili nikupe ujuzi zaidi uweze kufanikiwa zaidi katika maisha yako. Kaambia basi sawa. Akaambia sasa katika hizi kazi zako, mfano ukaacha labda ukawa umesafiri labda umeenda sehemu ukakaa miezi mitatu, utakuta zinaendelea kama vile zilivyokuwa zinaendelea mwanzo. Nikamwambia zitaendelea tofauti, utakuwepo na nikiwepo mimi itakuwa kazi nzuri zaidi. Kaambia sasa fanya hivyo, siku ukiwa na muda njoo ofisini kwangu. Nikabidi nimwambie yule brother jirani pale ambao huwa nikimaliza shughuli zangu nakuwa nimekaa pale. Nilipomwambia akaniambia achana naye, inaweza kuwa matapeli. Kweli nikawa nimeachana naye. Nikamwambia na kakaangu Christopher. Nilipomwambia akaniambia wewe kama nahitaji kuonana naye wewe mwambie aje sehemu, yani yeye ndo akufuate, ila usiende anakohitaji uende. Alivyoniambia vile basi mimi nikawa nimekubaliana naye. Nimekaa siku ya kwanza tena ya pili nikawa nimezunguka nikakutana naye ofisi ya NBS pale.
Wanapochonga chonga maviatu pale. Nilipokutana naye pale akaniambia, mdogo wangu vipi? Mbona hukuja? Nikamwambia nilikuwa busy sana nikawa nimeshindwa kuja. Akaambia usione watu wana magorofa mdogo wangu. Sio, usifikiri kwamba kusajili line huko sijui nini ndio utafanikiwa kufanya hizi kazi zako. Njoo nikupe elimu. Yani natakiwa mimi nisikie kwamba fulani kafanikiwa kwa ajili ya Ayubu, fulani katoka kwa sababu ya Ayubu. Maana alivyoniambia vile nikamwambia basi kesho nitajitahidi nije. Ambayo ilikuwa ni Jumatano. Kaambia jitahidi kesho uje, nitakuwa na muda wa kutosha, maana kesho kutwa naweza nikasafiri nikaenda hata na nilidaa. Kwa wakati huo nakutana na huyo dada, nilikuwa namiliki mtaji wa kama milioni 30. Milioni 30 ambao kwa mwezi nilikuwa naweza kutumia kununua vocha na kwa ajili kuwapatia vijana line nilikuwa naweza kutumia kwa mwezi milioni 2 kwa mwezi. Ambao kwa kipato nikipata commission ya usajili ilikuwa inakuja milioni 5-6 kwa mwezi mzima.
Na vijana unawalipaje?
Vijana ninapowapatia line, ile line inanunua shilingi 500. Ila nampatia bure. Kwa atakapenda kumsajilia kule mteja, anamsajilia bure. Anamsajilia kwa shilingi 1000. Akishamsajilia kwa shilingi 1000, bado atamrushia vocha. Kuna application ambayo nilionayo huku, anaweza akamrushia tena vocha ya shilingi 1000. Kwa hiyo anaweza akachukua shilingi 2000. Kama mteja hana shilingi 1000 laini, anaweza akamsajilia bure. Akamwambia vocha unaweka shilingi ngapi? 1000. Akamwekea vocha 1000. Ile 1000 ndo inatoka kwangu huku. Kwa hiyo ile 1000 ndio itakuwa ya kwake yeye. Kwa hiyo akisajili laini 10, kuna wengine atalipa 2000 mbili, kuna mwingine atalipia 1000 ya ile vocha. Kwa hiyo kama akisajili 10 wakalipa 1000 moja, na maana ana shilingi 10,000. Kwa hiyo anajilipa kwa day, kwa siku.
Kwa kadiri anavyotoa huduma ndivyo anavyojilipa yeye mwenyewe.
Kadri anavyotoa huduma ndo anajilipa mwenyewe. Sasa yule dada nikamwahidi kwamba Jumatano hiyo nitaenda. Nikamwambia kakaangu yule Christopher. Nikamwambia yule dada ameniambia niende tena. Nikamwambia hebu twende tukamsikilize, twende pamoja ili nikajue ni kitu gani anataka kuniambia. Kakaangu akawa amekubaliana nalo. Akaniambia basi ikifika saa 4 utaniambia. Ilikuwa ni saa 4 muda alionipa. Nifika kweli saa 4 nikampitia, tukaenda ni Ipuli kule. Tumeenda, nimefika pale kakaangu alibaki nje alinisubiria. Nikafunguliwa geti nikaingia vizuri. Kuna kijana mmoja ndo akanifungulia mlango. Alivyonifungulia akanipa kiti nikakaa, akasema ngoja nimuite. Kaenda akamuita yule sister akaja. Alivyokuja akaniambia hongera sana kwa kujali muda, umekuja muda mwafaka. Vipi huyo boda alipo nje sana anaweza akaenda akapiga boda afu atakurudia baadaye. Nikamwambia sawa, haina shida. Ataweza kuvumilia dakika 40 45. Nikamwambia huyu ni boda boda yangu. Sikumwambia kama ni kaka yangu. Huyu ni boda boda yangu kwa atanisubiria tu. Basi akasema ngoja niende ndani nirudi. Kaenda ndani karudi, nikasikia kuna watu fulani wanakuja kama wanapiga makofi hivi. Wakawa wameweka kama sebuleni, wakawa wamekaa pale. Nikaambiwa njoo. Nikaingia. Nilivyoingia nikaanza kutambulishwa. Huyu ni mdogo wangu Ayubu, anataka kujiunga nasi katika kazi zetu, anahitaji mafanikio zaidi. Ndio akanitambulisha, huyu ni kiongozi wetu na huyu ni kaka yangu na huyu hapa ni dada yangu. Huyu mwingine ni mdogo wangu anaendesha bajaji. Japokuwa kwenye bajaji hamna kitu, ila mimi ndio kampani kubwa katika kazi yake. Kwa Ayubu karibu sana. Wakanikaribisha pale, nikasema asante. Kwa Ayubu utaongozana nami twende ndani ili nikupe utaratibu mzima wa humu ndani. Kikweli mimi nikaogopa mazingira nilivyoyaona, nikaambiwa kwamba niingize tena ndani. Sehemu niliyoenda ni Ipuli. Ipuli kwenye mbao pale, kuna sehemu kuna mbao nyingi nyingi pale wanauza.
Na kuna barabara ya vumbi. Kwa hiyo nilipoingizwa mle ndani, ni mtu mmoja tu ambaye nilimfahamu, ni mtu anaendesha bajaji. Kwa hiyo nilipomaliza kutambulishwa pale, ndio nikaambiwa kwamba niingizwe ndani ili nipewe utaratibu mzima wa ile kazi. Kwa hiyo mimi nikapata hofu. Nilipopata hofu nikaambia sasa huyu aliyoko nje ngoja nimpe utaratibu kwamba ananisubiri kwa muda gani ili asiwe kakaa. Nikawa nimemweka kama atakubaliana kunisubiri au aende atanirudia baadaye. Basi wakawa wameniruhusu nikatoka nje. Nilivyotoka nje nikamwambia kaka, humu ndani mimi sijapaelewa, kiasi kwamba nilikuwa na sweti, nimesikia kama hofu fulani. Akaniambia basi sawa, kama ni hivyo waage, waambie kwamba unaenda mjini, kuna dharura imetokea. Kweli nikarudi. Nilivyorudi mle ndani nikamwambia kuna mtu ametoa hela kule mjini, kwa hiyo nataka nikamhudumie, niende benki nikampatie. Kwani hamna mtu mwingine anaweza akasolve hilo tatizo? Wapigie ili uendelee, ili ukitoka huku unakuta umemaliza kila kitu. Nikamwambia hapana, ni mimi mwenyewe nataka niende benki. Akaniambia sawa basi nenda, wahi kurudi. Ndio nikawa nimetoka. Nilivyotoka kikweli sikurudi tena. Nilikuwa nimepata hofu, hofu kubwa sana. Ikawa imepita hiyo. Pita mwezi wa kwanza, wa pili,
Hawakuendelea kukutafuta?
aliendelea kunipigia simu. Amenipigia simu sana, nikawa namjibu nitakuja, nitakuja, bado mara namwambia naumwa hivyo. Aka kama anakata mawasiliano mara ila kuja kunisalimia alikuwa anakuja. Anifuata ananisalimia anaondoka, anifuata ananisalimia anaondoka pale kazini. Kati imepita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, nikaja nikakutana na watu wengine wawili. Ila kwa jinsi walivyo smart, nikiangalia na wale sikuona kama walikuwa na tofauti mkubwa. Walinikuta sehemu moja hivi inaitwa Nice, ni hoteli moja huwa naenda, napenda sana napendeleaga kwenda kunywa chai. Nimefika pale, wamenikuta pale wakaniambia, Ayubu Kamari, mambo vipi? Nikamwambia safi. Sema hongera bwana. Nasikia matangazo nini sijui kule. Unajitahidi sana. Watu wanaacha bajaji wanakuja kwako kusajili. Inalipa eh? Nikamwambia kidogo inalipa. Maana sasa akaniambia kwa hiyo plani ulizonazo ni zipi? Nikamwambia mimi plani nilizonazo ni kuongeza tu vifaa, naongeza na vijana wa kuingia mtaani. Maana nilivyoambia vile sasa, kikweli una moyo wa kusaidia. Sisi tunataka tukusaidie. Ikitokea mtu anataka kusaidia, je, unaweza kumruhusu kusaidia? Akasema sawa, nanisaidia tu. Basi tulivyopiga story pale, wakaniambia kwa vijana wanavyonunuaga vifaa, hamna vijana ambao wanaokimbiaga na simu. Nikamwambia kuna watu ambao washawahi kukimbia na simu, ila ni wachache sana. Ni mmoja toka nimeanza kufanya kazi, ni mmoja tu ndio ashawahi kukimbia na simu mbili na ndogo mbili, kwa hiyo ni simu nne akakimbia nazo. Toka hapo nikawa natafuta watu ambao waaminifu kiasi kwamba kwao wanapofahamu na wazazi wake ndio naweza nikampatia kifaa. Maana akaniambiaje, basi sawa vizuri, kwa kuwa mama kufanya hivyo, sasa sisi tunataka tukusaidie. Wakawa wamenipatia pale milioni 3. Kwa sababu nitafanya nini hapa? Mimi nitazidi kuongeza matangazo kwenye CG. Pia nikasema Kayombe yule nikamtafuta kuongeza matangazo.
Ni nani Kayombe?
Kayombe ni mtangazaji, huwa ana gari, huwa anatembea anatangaza mtaa kwa mtaa, PA ile.
PA.
Kwa hiyo Kayombe baada ya kupewa zile hela, siku hiyo milioni 3 nilipewa.
Hiyo hela ulipewa siku hiyo hiyo na ulikuwa uwafahamu au walijitambulisha vipi kwako?
Nilikuwa siwafahamu. Ni mmoja tu ambaye nilikuwa najua jina lake, alikuwa anaitwa Sadiki.
Hao mabwana wamekuja kwa mara ya kwanza kwako, hujawahi kuwaona mahala popote, walijitambulisha?
Hawakujitambulisha, ila walivyosema sisi tunafanya biashara kubwa kubwa. Maana walivyoniambia nafanya kazi kubwa kubwa, Kwanza simu zao tu walikuwa hawana pale. Waliniambia simu zetu huwa tuna vikao. Tukifika usiku labda muda fulani tunakuwa tuna vikao vya kwenye simu. Kwa hiyo tunaweza tukaongea kikao kile mpaka simu zikawa zimezima chaji. Kwa hiyo hapa simu hatuna, zipo chaji.
Na wakakupa hiyo pesa hapo hapo?
Ndio, wakawa wamenipatia milioni 3.
Wewe ukushangaa kwa nini watu hawa wanipe milioni 3 mimi katika usawa huu?
Walivyoniambia sikushangaa kwa sababu walichoniambia kwamba nina moyo mzuri, nasaidia watu wanatoka kwenye bajaji wanakuja kwangu nawapokea, then nawapa huduma, nawapa utaratibu wa kusajili laini, wanaingia kusajili laini. Kwa hiyo walivyonipatia ile hela nikaongeza matangazo kwenye movie zile. Movie zikitoka unakuta zina tangazo langu. CG, ndo nikaenda kule nikalipia mwezi mmoja matangazo ya usajili. Kweli nikaongeza, yani wateja wakawa wanakuja kwa wingi zaidi, wanakuja, mtu anatoka kijijini anakuja kusajili kwangu line. Umeona? Wakati wanakuja pale kusajili na vijana hapo mtaani wanasajili. Sasa waliponipatia ile milioni 3 nilikuwa sina hata namba zao. Ila nilikuwa nikienda pale kunywa chai ndo nashangaa hawa hapa wamekuja. Siku hiyo wamekuja kaniambia vipi maendeleo? Nikamwambia maendeleo yanaenda vizuri. Wateja Hapo ilipita kama wiki 2-3 hivi.
Baada ya muda gani hapo?
Maendeleo yanaenda vizuri. Sikuona nao muda wote huo. Ila siku hiyo ndio nimeenda pale ndio nikaona hapa wamekuja. Wakaniuliza maendeleo vipi? Nikamwambia maendeleo yanaenda vizuri. Kaambia sasa Ayubu, hivi ulivyo inatakiwa utafute mlango mzuri kiasi kwamba ukarabati uwe na ofisi yako. Umeona? Wakati huo mimi nasubiri ule mlango sawa, ili aweze kunipatia yule bwana. Nikamwambia sawa, kuna mlango nafuatilia ila bado una shida kidogo, ameniambia nisubiri. Kaambia sawa, wewe nenda kaongee naye alafu tujue tutafanya nini. Kaambia sawa. Kwa hiyo nimetoka kesho yake nimeenda nimeongea naye pale. Nilipoongea naye akaniambia ule mlango alinipa kakaangu. Kwa hivyo kakaangu amesema kuna ndugu zake wengi, kwa anaweza akawapatia ule mlango akafanya biashara. Kwa na mimi siwezi kuwa na mamlaka kwa sababu ule mlango nilipewa na kakaangu. Kwa hivyo lazima nimwachie. Kwa mlango kwa umeshindikana. Kesho yake nikaenda hivi nikupeleka majibu. Fika pale saa 3 ile na kunywa chai pale, wakaja. Walivyokuja wakaniambia vipi Ayubu, safi? Tupe mlango umekwaje? Kaambia mlango una shida. Ule mlango ulikuwa ni wa kaka yake, alikuwa kapewa. Kwa yule kaka yake amesema kwamba kuna ndugu zake atawapatia, atafanya biashara ule mlango, kwa mlango hakuna. Akasema kwani alikwambia ni shilingi ngapi? Kaambia ule mlango aliniambia milioni 3. Kaambia basi sawa. Sasa kama alikwambia milioni 3, inawezekana kapata mtu ana hela zaidi ya hiyo. Sawa, au kako Yaani alikuwa anataka kuniuzia kabisa Kuniuzia kabisa moja kwa moja.
Hiyo milioni 3 ni kwa mwezi? Ah, kuuzia moja kwa moja.
Kaambia inawezekana kuna mtu kapanda dau au kaona hela yako ni ndogo, basi chukua hela. Wakanipa milioni 5. Walivyonipa milioni 5, mimi nikaenda kaongea, maana mke wake ndo nilikuwa naongea naye sana.
Hapo bado ushangai kwa nini hao watu wananisaidia kiasi hiki?
Ndio, yani nilikuwa sishangai. Nilikuwa naona kama ni watu tu ambao wamejitokeza kunisaidia. Basi waliponipa zile milioni 5, kweli mimi nikaenda. Nilipoenda mke wake ndo nilikuwa naongea naye, mke wa huyo bosi ambaye nilikuwa naongea naye mwenye mlango. Nilivyoongea naye akasema, Ayubu, ule mlango sisi tunatamani sana kukupa, tumetoka mbali na wewe. Na kwa kuwa tunatamani kukupa ule mlango sisi tulikuwa tumepewa. Maana ni shemeji yangu yule mkubwa. Sasa ule mlango labda tusikilizie kwanza, kwa sababu sio wa kwetu. Kwa hiyo tusikilizie kama kuna ndugu atajitokeza kupewa ule mlango, kama hatojitokeza basi tutakupatia. Basi mimi nikaona tu mlango kama unazingua. Zile hela nikaenda nazo nyumbani siku hiyo. Nikaenda nikalala nazo asubuhi, karudi nazo. Nilivyorudi nazo nikamwambia kweli Kiukweli ule mlango umeshindikana.
Ukaonana nao tena pale pale kwenye chaji, bado hauna namba zao za simu.
Ndio pale pale, sina namba zao za simu. Basi nikarudishia zile pesa. Niliporudishia wakasema sasa kwa kuwa mlango umeshindikana Ayubu, mimi nafikiri tungefanya biashara ukaongeza simu kwa vijana watu wengi zaidi. Ukatengeneza simu hata 50, 100, ukawagawia vijana wakawa Igunga, isiwe Tabora tu, iwe Igunga, Nzega, unakuwa na vijana. Kuna mfumo wa simu wakanionyesha, kwa mfano kuna simu moja hivi inaitwa Delight ile. Ile Delight unapewa, unaweza kuwa unailipia kwa mwezi. Mwezi mmoja ukipita hujailipia, kuna simu wanaifunga kiasi kwamba haiwaki kabisa, hautoifanyia chochote. Kwa hiyo kiasi kwamba hata mtu akikimbia hawezi kufanya, wewe mwenyewe unailoki. Kwa hiyo fanya hivyo, wewe umeanza muda mrefu kufanya kazi ya usajili, kwa mpaka sasa wewe una akiba ya shilingi ngapi? Ili tukusupport, maana ungepata kama milioni 100 tungefanya biashara kubwa zaidi. Kaambia da, kwa milioni 100, milioni 100 mimi haifiki. Maana nilivyoambia vile, kaambia basi fanya jitahidi, jitahidi, tafuta tafuta, afu sisi hiyo inayopungua sisi tutakuongezea ili kiasi kwamba ufike malengo. Unataka kuhitaji tutengene, tutapiga hesabu tununue vifaa vingapi na simu ngapi, maana simu zinatakiwa na vifaa. Nikamwambia ndio. Kwa hiyo fanya hivyo, utuambie wewe una shilingi ngapi ili tujue tunakuongeza kiasi gani ili ufanye kazi kubwa ambayo ina maslahi kwa mwezi, unakuwa unaingiza kipato kikubwa zaidi. Kwa kupiga hesabu kwa wakati huo mimi nilikuwa kama na milioni 40. Maana nilipokuwa na milioni 40 mimi
Ndani ama imo tu kwenye mtaji wako,
ilikuwepo nyingine ilikuwepo kwenye mzunguko wa usajili, nyingine kwenye M-Pesa, nyingine unakuta labda kuna wateja ambao walikuwa wananipigia kwamba niwekee hela, unaweza kuta namwekea afu sifuate, hata naweza nikakaa hata mwezi sijachukua. Kwa hiyo nilivyo nikaamua tu kuambia kwamba jumla na milioni 50. Nilivyowaambia milioni 50, wakasema basi sawa, jitahidi kama utakuwa nayo uiandae, afu uje ili tupange bajeti vizuri, tujue kama tunasafiri, maana inatoka tutasafiri kabisa, maana zile simu itakuwa zitaandikwa kabisa Ayubu Kamari, yani simu zote tutaziandika paka jina lako. Nikamwambia sawa. Kweli mimi nilipotoka pale nikakusanya hela sehemu zote, kena nikatoa hela benki, ila nyingi ambazo zilikuwepo katika mzunguko kwa watu ambao nawawekea. Nikakusanya sehemu hela zote kama milioni 40. Sasa ikawa bado 10. Sasa 10 nikabidi niazime watu pale nilipokuwa nafanyia kazi zamani, nikazima sehemu zote wanajeshi. Kuna wanajeshi ambao tulikuwa nakaa nao pale nyumbani, mwenye milioni 2, milioni 1. Kwa mtu nilikuwa nikimfuata mwenye milioni 1, milioni 1, na alikuwa hana shaka na mimi kwa sababu unakuta na yeye kipindi alikuwa ananiazima, nilikuwa nampatia. Kwa mtu kumfuata kuja kwenda kumwomba milioni 1, milioni 2, anakupatia tu bila shida yoyote. Kwa kikweli nikapatiwa ile hela, nikawa nimekamilisha, nimepeleka. Ila mara ya mwisho naenda kuchukua hela, nilimpitia kakaangu Chris pale. Nikamwambia bwana, naomba unisindikize, kuna hela nyingi nataka nipeleke sehemu. Kakaangu akaniambia niko busy, kuna mtu namsubiri. Nikamwambia basi sawa. Kabidi tu niende mwenyewe, ila nitamani niende na kakaangu. Ila sikumshirikisha kwamba kuna sehemu labda napeleka hela, sikushirikisha mtu yoyote. Basi mimi nikawa nimeenda kutoa hela pale kwa Shagembe pale, nimetoa kuna sehemu moja hivi. Nimetoa pale hela ndio nikapeleka kule Nice. Nimefika pale nikawapatia hela keshi milioni 50. Nimepatia wenyewe hawana shida tena kwa hesabu. Wakawa wameweka. Akasema basi sawa, wakanipatia namba ya simu. Walivyonipatia namba ya simu wakaniambia basi kesho tukutane hapa asubuhi. Tukishakutana ili tupange tunasafiri lini. Umeona? Kikweli kesho yake nikajitahidi asubuhi nikaachia hela ndio.
ukawaachia hela.
Kaondoka.
Ndio nikaondoka na namba ya simu.
Yaani imani gani ilikuja moyoni?
Imani yangu iliyokuja mwanzo, toka mwanzo, kwanza niliwaamini pale mwanzo walivyonipatia ile milioni 3, nikafanya kazi na bila shida yoyote. Nasema sijui kunifuatilia kwa nifuatilia. Mpaka siku imepita wiki mbili ya tatu ndo nikaenda tena pale. Nilikuwa naenda pale kila siku, ila siku hiyo ndo wakajitokeza tena, imepita kama wiki 3. Ndo wakaniuliza kazi zinaendeleaje, ndo wakanipa plan tena hiyo nyingine ya mlango hivyo. Kwa hiyo kutokana na hicho kitu mimi niliwaamini moja kwa moja. Umeona?
Kwamba kama wanaweza kuwekeza hela yao kwangu mimi.
Ndio. Kwa hiyo nikiwapatia hela naona haitakuwa shida kwangu. Basi nilivyowapatia, kesho yake sasa tarehe 18 Jumanne ndio nikaenda pale. Nimeenda pale hiyo asubuhi nikapiga simu ile namba. Kipigia ile simu mtu anapokea, ananiambia sijui yupo Igunga. Ananiambia umekosea namba. Nikamwambia hii namba nimepewa jana na mtu anaitwa Sadiki. Akaambia kaka, mimi naitwa Emmanuel. Hii namba itakuwa umekosea. Umekosea kabisa. Nikamwambia wewe uko wapi? Nikamwambia mimi nipo, nikamwambia wewe uko wapi? Nikamwambia mimi niko Tabora. Nikamwambia mimi nipo Igunga huku. Kwa angalia namba vizuri upige tena. Paka hapo nilikuwa nachanganyikiwa kabisa. Yaani paka nikawa yani jasho ilianza kunitoka jasho. Nikawa pale pale nilikuwa natetemeka. Nimekaa pale mpaka saa 6. Saa 6 imefika. Sio waone wale watu wala sioni mwelekeo wowote. Sababu ile namba nampigia ni mtu mwingine tofauti. Na ukipigia anapokea, alikuwa anapokea bila shida. Kwa hiyo mpaka hapo nikajua kabisa hapa nahisi labda nimeibiwa. Nikarudi nyumbani saa 9. Nimerudi nyumbani yani sijielewi. Nikawa nimelala. Nimelala wiki ya kwanza, wiki ya pili. Mjini kote wananipigia simu. Wanauliza una shida gani? Nikawa naambia naumwa. Naumwa. Siku moja amenipigia maza pale pale nilipokuwa nafanyia kazi pale.
Wakati huo wote hizo wiki mbili kazi ilikuwa inaendelea.
Kazi inaendelea ila
Kwa vijana.
kwa vijana walikuwa wanaendelea lakini tofauti na mwanzo, kwa sababu kuna wakati vocha ilikuwa inapungua kwa sababu nilikusanya hela zote. Unakuta vijana wanataka kusajili watume vocha, hela ya vocha hamna. Mamangu maza yule nilipokuwa nafanyia kazi mwanzo akanipigia simu. Aliponipigia akaniambia una shida gani? Nikamwambia naumwa. Akaniambia aibu kama unaumwa waga hau hivyo. Utakuwa unaumwa malaria labda typhoid, lakini utakuwepo mjini unafanya kazi. Kaambia hebu niambie kuna shida gani? Niambie kuna shida gani? Kaambia basi nitakuja jioni. Kweli imefika hiyo jioni, nikajiandaa nikaenda kwake nyumbani. Nimefika nyumbani ndo akaanza kuniuliza kuna shida gani? Ndio nikaanza kumueleza, nikamueleza mwanzo mpaka mwisho. Akaniambia kwa nini ile mwanzo lile tatizo mpaka ulienda kule na Christopher, mbona hulinishirikisha? Ili kwa nini haukupata wazo la kunishirikisha? Kikweli ile mwanzo niliwashirikisha wote. Nimwambia huyo Maza, nikamwambia Christopher na huyo jirani ambaye anauzaga simu pale. Sasa nikamwambia kikweli hawa mimi nilitokea kuamini sana. Kwa sababu jinsi mwanzo alivyonisaidia na mpaka akanipa ile milioni 5. Kwa hiyo nikawa sina hofu nao yoyote. Kikweli mama alipata hasira kubwa sana. Alipata hasira kubwa. Akanihurumia sana pale. Kwa kesho yake ikabidi anichukue tukaenda mpaka polisi. Tukaenda kushughulikia mambo ya polisi kule. Tukaeleza jinsi mwanzo mpaka mwisho.
Kwa fikra zako, kwa nini unaunganisha matukio haya mawili Kwa tukio moja, yani dada na hao vijana.
Yaani kwa hapo nikiangalia huyu dada nahisi wale na wale wawili niliokutana nao kule nahisi kama wana mahusiano fulani. Ndio. Inawezekana baada ya kutoka kule labda wakaniamua kunifuatilia kwa njia nyingi, kwa sababu kule niliona kama vile ni mtego fulani, nikawa nimeshindwa kuungana nao kule. Ndio.
Na hizi wiki mbili zote ulizokuwa uko nyumbani,
Ndio.
ulikuwa unafanya nini?
Yaani wiki mbili yani nilikuwa nafika mbali kimawazo kiasi kwamba msaada nimekosa. Nikiangalia nimeshatoa hela zote alafu bado na madeni nadaiwa kwa watu. Ndio. Kwa hicho kilikuwa kinaniumiza sana. Alafu kiangalia kazi zangu tayari zinaenda kuharibika sasa, kwa sababu nitashindwa kumanage kazi yangu, nitashindwa kununua vifaa vya kusajilia, nitashindwa kununua laini, nitashindwa kuwawekea wateja vocha, kwa sababu mteja hata alikuwa akija katoka kijijini hana vocha, namwekea bila shida yoyote.
Salama. Kwa hiyo ikawa ni mchana na usiku wa kulia.
Mchana na usiku wa kulia nateseka kiasi kwamba kula nilikuwa sijisikii kula, yaani nilikuwa nikijitahidi sana, labda nimekunywa maji, yaani hapo ndo nimejitahidi sana.
Na ulikuwa unakaa na nani?
Pale ninapoishi nipo na dada mmoja hivi, niseme na mke, ila sijaishi naye sana.
Lakini yeye ndio mtu pekee ambaye alikuwa anajua nini kinaendelea, au naye pia hukumwambia?
Ndio. Yaani yeye mwenyewe sikumwambia, ila amekuja kujua baada ya kwenda kufuatilia mambo ya polisi na nini. Yaani kikweli nilikuwa sijamshirikisha.
Ukaenda polisi ukafanya mlioyafanya, ukatoa na ushirikiano.
Ndio nikatoa ushirikiano.
Yule kijana wa bajaji unasema unamfahamu, si ndio?
Ndio namfahamu, ndio.
Na ulianza kumuona kabla ya tukio lenyewe,
Kabla ya tukio ndio namwonaga pale anaendesha bajaji kama kawaida, na anafahamika, ndio.
na anafahamika, na mpaka sasa hivi yupo.
Mpaka sasa hivi yupo.
Umewahi kumuuliza chochote?
Hapana, sijawahi kumuuliza chochote. Sijawahi kumuuliza chochote. Ila siku moja wakati ananipigia pigia sana simu yule dada, ikabidi nimuulize. Nilimuuliza hivi yule dada yako anaishi wapi? Akaambia wewe muulize mwenyewe. Yaani kiasi kama kwa jinsi alivyonijibu na sura alivyoonyesha, yani hakutaka maongezi yoyote. Umeona? Kwa mimi nikawa nimemwacha. Kwa toka hapo mimi sijawahi kumuuliza chochote.
Anyway, yule dada tangu muonane naye ni miezi mingapi imepita?
Miezi mingi, toka mwezi wa 9 hivi. Wa 9 wa 8.
Na huu uhalifu umetokea mwezi wa ngapi?
Huu uhalifu umetokea mwezi wa 10. Ndio. Kikweli mpaka hapo ndio mawazo yakawa yamezidi sana. Mawazo yakawa yamezidi, nikawa naenda nashinda milimani. Kuna mlima mmoja kule juu, nikawa ndio naenda kukaa kule. Nikawa naona kabisa maisha yangu yameshaharibika. Wakati huo vijana wakinipigia simu kwamba nataka wafungue faili ya kusajili, sometimes sipokei. Najikuta mpaka mwezi unaisha laini zimesajiliwa 300. Na kwa mwezi unakuta laini zilikuwa zinasajiliwa 700, 800. Kwa hiyo utendaji wa kazi ulikuwa umeshakuwa mdogo, mbovu.
Imepita miezi sasa tangu tukio litokee.
Ndio.
Maisha yako yakoje? Biashara inaendaje?
Mpaka sasa uchumi wangu umeshuka. Mwezi uliopita ule ambao nilikuwa nimekaa wiki mbili nyumbani, nilipata 1,900,000. Kiasi kwamba ile 1,900,000 unajikuta ile hela yote unalipa madeni. Unalipa madeni, huwa anakudai hichi, anakudai hichi. Kwa lazima walipe. Unalipa wakati huo bado huna laini.
Ili uendelee kufanya kazi zako, huna line. Kwa hiyo najikuta bado nadidimia. Mwezi huu nimepokea 1,900,000, mwezi huu nimepokea 1,000,000. Kwa hiyo najikuta mwezi unaofuata labda nitapokea labda 600,000. Kwa hiyo kikweli mpaka sasa hivi niko hali mbaya sana. Niko hali mbaya na bado na madeni nadaiwa.
Kwa ujumla unadaiwa kiasi gani cha pesa?
Yaani mpaka sasa nimeshajitahidi, nimelipa mpaka sasa bado 4,000,000 nadaiwa kwa watu 4,000,000.
Na wewe mwenyewe ili usimame vizuri uendelee, unabidi uwe na mtaji wa kiasi gani?
Kiasi kwamba ningepata hata 10,000,000 ingeweza kunisurvive, ningelipa hii 4,000,000 hao kwa watu wanaonidai, afu nikabaki na 6,000,000. Hata nikibaki na 5,000,000, wastani 5,000,000 ambayo itanisurvive nirudi kwenye hali yangu ya usajili wa laini.
Lakini unakumbuka ulianza kidogo, si ndio?
Ndio.
Ulianza na milioni 2.
Ndio. Kwa hiyo hapa hata 6,000,000, kiasi kwamba nilipe 4,000,000 nibaki na 2,000,000, ambayo hiyo itanitengenezea tena kurudi kwenye imara yangu wa kazi, niweze kusajili laini, hiyo itanifaa.
Umri wako kwa sasa ni gani?
Umri nilionao mpaka sasa hivi na miaka 26. Ndio.
Umeshawekeza labda kitu ambacho unasema naweza nikauza hiki kikalipa huko?
Hapana. Kwa kuwekeza sijawekeza. Yaani plan ambayo nilikuwa nataka kuwekeza, lengo langu kuu lilikuwa ni kufungua ofisi. Yaani nilichokuwa nataka ni kufungua ofisi. Mfano ukienda Voda utasajili Voda peke yake. Ukienda Tigo utasajili Tigo peke yake. Ila nilichokuwa na kiplani kiasi kwamba nilikuwa nataka mtaji uongezeke niweze kufungua branch. Nikishafungua branch, hiyo branch inakuwa shop. Ni kama Voda. Kunakuwa na laptop ya kusajilia mle ndani. Nilichokuwa na kiplani, mteja anaweza akatoka labda kijijini, akifika pale anasajili line, anakunywa na soda, ametoka zake kijijini amekuja. Hiyo ingeongeza wateja wengi zaidi. Kwa sababu gani? Mteja anatoka kijijini akifika pale au humu mjini, anakuja pale, anajua ukienda pale utasajili mitandao yote, Voda, Airtel, Tigo, Halotel. Tofauti ukienda Voda utasajili line ya Voda peke yake. Kwa hiyo ingeniongezea kipato kikubwa zaidi. Ndio hicho mimi nilichokuwa nataka ndio zilikuwa ndoto zangu ambazo nilikuwa nataka kuwekeza zaidi.
Sawa. Japo wanasema majuto ni mjukuu, lakini
Ndio.
haujuti sasa kuona kwamba ningejua ningekuwa nawekeza kidogo kidogo, ningenunua ardhi wakati naendelea kuboresha ofisi na kuwaza makubwa, niwe nafanya kitu kingine.
Ndio. Ndio, ni kakaangu Christopher yule, nilikuwa kila nikikaa naye ananiambia kwamba mdogo wangu nataka uwekeze, hizi kazi huwa zinabadilika. Kaambia ungenunua viwanja, kanunua labda pikipiki, umeona, kajenga nyumba kidogo, alafu ukaendelea na vitu unavyovipata ukaendelea kuendeleza katika kazi zako. Lakini mimi nilichokuwa namwambia, nilikuwa namwambia mimi nataka nije nifungue ofisi. Kiasi kwamba nikifungua ofisi ile, yani natumaini kakangu ile kazi itaingiza hela nyingi sana. Kikweli kwa ndoto zangu nilikuwa nafikiria ile ingeniingizia pesa nyingi sana kwa mwezi.
Kwa sasa hivi mtu akitaka kuingia ubia na wewe, si ndio? Wewe sasa hivi unasema unahitaji hela hiyo mtu akusaidie, alafu akasema anawekeza mtaji kwako, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu wewe ukalipa madeni na kadhalika, mkaanzia pale kwenye lengo lako la kuwa na hiyo ofisi,
Ndio. Ndio.
alafu mkagawana nusu kwa nusu kwenye kila senti inayoingia. Uko tayari?
Ila niko tayari. Ila lazima taratibu zote zifuatwe. Zeni nakubali kwa sababu mpaka sasa hivi hapa mimi naona sina mwelekeo. Kikweli mpaka sasa hivi yani hapa nilipo yani nimeshakata tamaa ya maisha.
Uliwahi kuwaza jambo baya kuhusu?
Shawaza mambo mabaya mengi sana. Shawaza mengi sana.
Mfano
Sikia nimeenda kule mlimani, nimeenda kule nimekaa nimefikiria sana. Ila maza alipo kule dukani alikuwa ananipigia simu sana, uko wapi, uko wapi? Yaani anatamani anifuate niliko. Alikuwa anatamani anifuate niliko. Niliwaza hata ninywe sumu ili niweze kufa kabisa. Nikiwaza kazi zangu haziendelei, hakuna chochote nilichokifanya. Hela nimezitafuta kwa muda mrefu, toka 2017 hiyo ndio nimeanza kazi yangu. Nimetafuta hela za kutosha. Kweli uwezo wa kununua vitu vyote nilikuwa nao, ningejenga hata nyumba then nikabaki, ila plani yangu ndio ilikuwa inanifaisha kuweza kununua vitu vingine.
Kwamba kwanza nataka ofisi kwanza, alafu uanze maisha mengine.
Nilichokuwa nataka nitengeneze ofisi. Hata kakangu alipokuwa ananiambia, nilikuwa namwambia nitengeneze ofisi. Kisha tengeneza ile ofisi yani kuna commission itakuwa ni kubwa zaidi kwa mwezi. Kiasi kwamba ile commission inapokuja ndio nitafanya vitu vingine sasa. Hivi ninavyohitaji kama kujenga nyumba, kununua viwanja, hivyo.
Sawa. Kwa unawaambia nini Watanzania hawa ambao wanakutazama sasa hivi?
Watanzania mimi naomba. Mimi mpaka hapa nimeshakata tamaa. Kwa hiyo kama kuna yoyote atakayejitokeza anisaidie ili niweze kupambana tena upya, niweze kurudi kwenye hali yangu, kwa sababu hapa nilipo naona sina msaada, nipo kama kwenye dunia ya peke yangu. Sili, yani kula sijisikii kula. Kuna wakati nikikaa nisimama hivi nasikia kizunguzungu kabisa. Kwa
Na kuna
Watanzania wanisaidie mwenye chochote, kama ataweza kunisaidia anisaidie.
Na una vijana wangapi ambao wako nyuma yako sasa hivi wanakutegemea na ambao ukiathirika wewe wao wanaanguka pia?
Mpaka sasa hivi na vijana 15 ambao wanasajili line mtaani. Nipende tu kuwaambia Watanzania wenzangu, kuna mtu anaweza akaja akaweka uaminifu kwako, mkafanya naye hata biashara hata miezi 6, mwaka, akatengeneza tu mazingira ya wewe umwamini, afu baada ya hapo ndo anaweza akakutapeli kiasi kikubwa sana cha pesa. Wakati huo wewe umeshamwamini. Kwa hiyo tuepuke hivyo vitu. Kikweli mimi imeniumiza kiasi kwamba nahisi kama nimetolewa uhai wangu. Kwa Tanzania tujue kwamba kuna mtu unaweza kukuta mpaka sasa hivi labda kuna mtu kawekeza hela kwako kiasi fulani, baadaye anaweza akachukua milioni 1 au akaipo sehemu fulani, baadaye akamwambia anataka kiasi fulani. Kwa hiyo unaweza kuta akutengenezea mazingira wewe umwamini, afu baadaye ndo anakuja kuchukua kiasi kikubwa cha maisha yako kwako.